UNAJULIKANA wapi? Unajulikana kwa kazi gani? Hatupo hapa duniani kuishiishi, hatupo hapa tu kama wapita njia. Kila mmoja wetu alipewa uwezo wa kufanya jambo zuri maishani. Gharama ya ukubwa ni kuwajibika, ni maneno ya Sir Winston Churchill. Maneno kama haya si mazuri kwenye maisha. Hii si kazi yangu, na wengine wafanye. Hayawezi kumpeleka mtu mbali maneno haya. Uwajibikaji na kufanya kazi vitakuletea heshima. Kazi yoyote ile usionee aibu kama ni kazi nzuri, hata iwe kufagia, kudeki choo, kufua nguo ni kazi. Kazi ni kazi. UNAJULIKANA wapi na unajulikana kwa kazi gani? Ujulikane kwa kazi unayoifanya. Majirani wakujue kwa kazi unayoifanya. Yesu Kristo alijulikana kwa kazi aliyoifanya. Tunaposoma katika kitabu kile cha Mathayo 13:55, je, huyu si mwana wa seremala? Walisema hivyo Wayahudi. Waliuliza juu ya Yesu. Yesu kabla ya kuanza kuhubiri alifanya kazi ya useremala akiwa na baba yake. Yesu hakudharau kazi. Usidharau kazi. Kumbuka methali ya Kiswahili inasema, maskini halali mchana. Mungu huwapa chakula ndege, lakini hawawekei kwenye ukiota chao. Lazima watafute. Kuna maskini ambaye asubuhi nzima alikuwa amelala. Jirani yake alimwamsha. Mtu huyo aliamka na kusema, nimeota nafanya kazi nzito. Jirani yake alimwambia, unaonekana kuwa ni mchovu sana, pole na uchovu. Katika jibu hilo kuna kejeli, maana maskini halali mchana. Bwana Yesu alifanya kazi, alitumia muda mwingi, miaka mingi, si katika kuhubiri bali kufanya kazi ya ufundi wa useremala. Tunabaini hilo kutokana na swali walilouliza jirani wa Yesu, je, huyu si mwana wa seremala? Je, wewe unajulikana wapi na unajulikana kwa kazi gani? Fanya kazi ya halali ili Mungu akutukuze.